Yaqul Abu Furaihan, wa huna yanbaghi tahdidu al-mafhum as-sahih liman yutlaqu alayhi lafdhu al-alim. Na hapa nataka tupate faida zilizoko hapa, na sisi ni wanafunzi. Hili jambo watu wengi wanalikosea. Nani mwenye wadhifa wa kuitwa alim? Nani alim? Nilisema katika darasa iliyopita, cheo hichi kinatolewa kwa watu leo kama pipi. Yule alim, na wengine mpaka kutamka hawawezi. Anamwambia mtu yule ulama bwana, usifanye mchezo, ni ulama. Kuna siku moja tulikwenda sehemu moja hapa mpakani hapa, haya mambo yako mpaka wa Tanzania na Kenya, tukakutana na waalimu fulani hivi, wana madrasa zao wanaziita dogs, katatibu, madaris ndogo ndogo, na wengine ni maimamu na misikiti yao hapo. Tukakutana nao mahala wamejikusanya kwa ajili ya kuzungumza nao kama ndugu zetu, wanafunzi wenzetu. Tulikuwa na baadhi ya ikhwa. Basi wakati wanajitambulisha wale, mmoja wao anasema sisi bwana ndio maulama wa mji huu. Tukaangaliana kwanza, sisi ndio maulama wa mji huu, tumeshakuja wote hapa. Kuna wengine wananyudhuru, lakini jambo la fatawa na nini, maulama wa mji huu ni hawa. Sasa wengine nawajua mimi nilisoma nao. Sasa utajua mafuhumu ya alimu nani, na wale awamu wao wanatingisha vichwa, maulama wetu hawa, Mnielewa? Sasa nani alim? Sheikh anasema wa huna yanbaghi tahdidu almafhumi sahih, na hapa sasa inatakikana kuyafunga mafuhumu yaliyokuwa sahihi. Mambo yameachiwa sana, yatakiwa kuyafunga na kuyaainisha mafuhumu yaliyokuwa sahihi. Liman yutlaqu alayhi lafdhu alalim, kwa yule ambaye hutamkwa juu yake tamko la alim. Lazima tujue nani ambaye anastahiki kuitwa kwa jina hili kwamba ni alim. Kisha anasema wa hadha min al-ahammiyati bimakan, na jambo hili kuhusiana na umuhimu wake lina nafasi kubwa mno. Kwa nini? Idh bisababi adam al-idraki min al-kathirin takhallala sufuf al-ulamai man laysa minhum. Anasema kwani bisababi adam al-idraki min al-kathirin, kwa sababu ya kutokufahamu kutokea kwa watu wengi, kwa kuwa watu wengi hawajui. Takhallala sufufa alulama, wamejipenyeza, wameziingia swafu za maulama, man laysa minhum, wale ambao si katika wao. Pana watu wamejiingiza katika grupu la maulama kwa maana wao wamo,
Ndugu yetu huyu Sheikh Yusufu Abdi ni mmoja katika wana wa vyuoni ambao mimi binafsi nina mkubali sana toka muda mrefu, namkubali sana mwamba huyu.
na hata watu wao wakizungumza wanaona kwamba wakitaja maulama na huyu shekhe wangu yupo pia, wakati sio katika hao. Shekhe anasema hapa, Shekhe Jamal, fawaqa'at al-fawda al-ilmiya, na hapa ikatokea fujo ya kielimu, allati, fujo ambayo natajarra'u al-ana mararataha, tunameza hivi sasa machungu yake. Namna jambo la ilmu lilivyoingia fujo mpaka sasa tunaumeza uchungu. Fa asbaha alkathiru minan nas ammatan, na wakapambaukiwa wengi katika watu kwa ujumla. Wa talabati alilmi khassa, na wakawa wanafunzi wenye kusoma ilmu kwa umaalumu. Ikawa watu wengi kwa ujumla na hata wanafunzi kwa umaalumu.
Yadhunnu anna kulla man allafa kitaban. Sikiliza haya maneno yatakusaidia. Watu wengi kwa ujumla na wanafunzi wenye kusoma elimu kwa umaalum, ikawa yadhunnu, mtu miongoni mwao anadhani, anna kulla man allafa kitaban, kwamba kila aliyetunga kitabu, au akhraja makhtutatan, au aliyetoa makala, kwa maana nyaraka, maandishi fulani kwenye karatasi, au khataba, au mtu anayetoa khutba, au alqa muhadharatan, au mtu mwenye kutoa muhadhara, huwa alalim, yeye ndio alim. Watu wakisikia alim wanajua ndio mtu huyo, kaandika kitabu, kaandika makala, anatoa khutba fasaha, anafanya mihadhara mingi, watu wanajua huyo ni alim.
Hiki ni kitabu cha mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni huyu hapa. Shekhe atazumu vizuri hapa ili waweze kumuona. Huyu ni mwanachuoni ambaye ni Asharif Asheikh Asharif Abdul Qadiri Al-Ahdali. Katika wanavyuoni ambao mimi binafsi nawakubali sana katika ardhi ya Tanzania, mmojawapo ni huyu mwamba.
Sasa maajabu, pana watu hata mambo haya hawana, lakini baadhi ya maeneo ni alimu huyo. Sheikh anasema inna man yastahiqu an yutlaqa alayhi ismu alalimi fi hadha zaman hum qalil, hakika wale wenye kustahiki kutamkwa juu yao jina alalim katika zama hizi wao ni wachache. Asema wa aqallu min alqalil, na ni wachache zaidi katika hao wachache, wachache katika vichache. Bal qalilun jidda, hao ambao wanafaa kuitwa alim, bali ni wachache sana. Wadhalika lianna lilalimi sifatun, na hilo ni kwa sababu anazo alim sifa maalum. Alim anazo sifa maalumu. Qad la yantabiqu kathirun minha ala kathirin mimman yuntasabu ila alilmi alyawm. Qad la yantabiqu kathirun minha, zinaweza zisivaane nyingi miongoni mwa sifa hizo, ala kathirin, juu ya wengi, mimman yuntasabu ila alilmi alyawm, miongoni mwa wale ambao wananasibishwa katika elimu leo hii. Yani zile sifa za kumjua alim zikiangaliwa na kuchambuliwa zinaweza zisipatikane kwa watu wengi ambao leo anaitwa alim ash-sheikh.
Huyu mwamba mwana wa chuoni Sheikh Yusufu Abdi, mwana wa chuoni Sheikh Yusufu Abdi, mwana wa chuoni Sheikh Yusufu Abdi.
Ukichambua zile sifa hazipatikani kwao. Sikiliza, walaysa al-alimu man kana fasihan balighan fi khutabihi, na si mwana wa chuoni bwana, hawi alim man kana fasihan, yule ambaye amekuwa ni mfasaha, balighan, mwenye kufikia ukomo wa kufikisha, fi khutabihi, katika hutuba zake, wa muhadharatihi, na katika mihadhara yake, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Huyo sio alim, kwamba eti kwa sababu ya ufasaha wake kwenye khutab na kwenye mihadharat ndio alim huyo. Huyo sio alim. Nyie mnaonaje hili huku kwenu? Alimu nani? Mafasaha, makhatibu, qasasun, watu wa visa, Kumbe sio, bali angalia, walaysa alalimu man allafa kitaban, na wala sio alimu aliyetunga kitabu.
Hiki ni kitabu cha mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni huyu hapa.
Shekhe atazumu vizuri hapa ili waweze kumuona. Huyu ni mwanachuoni ambaye ni Asharif Asheikh Asharif Abdul Qadiri Al-Ahdali. Katika wanavyuoni ambao mimi binafsi nawakubali sana katika ardhi ya Tanzania, mmojawapo ni huyu mwamba.
Haina maana kwa kuandika kitabu ni alim. Unaweza ukaandika na wewe ni talibul ilm mchanga. Sasa sikwambii wenye kufanya tarjama ni maulama nao hapa. Akatoa kitabu kwenye lugha ya Kiarabu akaifanya Kiingereza, au akatoa risala kwenye lugha ya Kiarabu akaifanya kwa Kiswahili. Hawa ni maulama wakubwa hasa huku Afrika. Hujaona PDF yake amefanya tarjama kule ya Husnul Muslim. Kwa hiyo alim sheikh, nafikiri ni kwa sababu pia ya ujinga wetu hii miji ilivyokaa. Sasa ndio tujifunze kuchambua mambo. Walaysa alalimu man allafa kitaban, na sio alim yule aliyetunga kitabu. Na uzuri hizi taaliqat amezisifia nani? Sheikh Al-Fauzan. Tumesoma kwenye mukaddima. Haya maneno yangezungumzwa na mtu mwingine angeweza kashambuliwa kweli, si ndio? Lakini maneno yani ya muhaqqiq na Sheikh Al-Fauzani ameelekeza watu warejee taaliqat za Abu Furaihani, zina faida nyingi, miongoni mwake ni hii, si ndio? Na sio mwanawachuoni man allafa kitaban, yule aliyetunga kitabu, au haqqaqa muallafan, au aliyehakiki tungo, au makhtutatan, au aliyehakiki chapisho la asili, wa akhrajaha, na akalitoa, huyo sio alim. Anasema inna wazna alalim bihadhihi al-umuri fahasb huwa almutarassib, ay almutarassikh. Hakika kumpima mwana wa chuoni bihadhihi al-umur, kwa mambo kama haya, fahasb, basi tu, hili ndiyo jambo lililojikita, walilasaf, na kwa masikitiko makubwa, fi adhhani kathirin min ash-shabab wal amma, katika masikio ya wengi katika vijana na watu wa kawaida, vijana wenye kusoma ilmu. Kwa maana fikra zilizomo, mtu akiwa na vijitabu vyake viwili vitatu, au kaandika vimakala vyake, au kafanya tarjama ya kitu fulani, au akizungumza katika mihadharati ni fasaha, akipanda katika khutba anaeleweka, nyinyi mnasema ni alim. Sheikh anasema hichi ndio kipimo kilichojikita kwa watu wengi katika zama za sasa. Sasa anafanya nukulat, bali katika asri za hivi karibuni, katika uhai wa kina al-Allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz, kina al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Muhammad Nasiruddin, al-Allamatu al-Wadi'i, Muqbil bin Hadi, ilikuwa baadhi ya vijana tulabul ilm wanaonekana wana ilmu na wana faida hata kuliko wale maulama, kwa sababu pengine unamkuta kijana talibul ilm kwa mwezi anaweza akatoa risala hata 5 6 tungo au shuruh. Pengine al-Allama Ibn Baz hawezi kutoa, si kwamba hawezi, hajaandika vitabu hivyo kwa muda huo. Kwa hiyo pakihesabiwa kwa namba, yeye ana vitabu vingi kuliko al-Allama al-Mufti Ibn Baz. Tunasema lakini huyu shekhe vitabu vyake vichache bwana, huyu kijana si mchezo, ana yuko kasi. Ndio elimu hiyo, kuandika. Mtayaona hapa. Au kuna wengine wanaongea sana, wameishi zama moja na maulama, kila jambo wao wamelidandia. Ukiangalia mihadhara yake na taalikati zake tele kuliko yule alim. Kwa kuwa ni muongeaji sana, kasuku, watu wanafikiri yeye ndio msomi zaidi kuliko wale waliokaa kimya. Umeelewa? Sasa Al-Hafidh Ibn Rajab ana kitabu chake kizuri, Bayanu Fadli Ilmi Salaf ala ilmi al-khalaf. Hizi nukulati zimetolewa huko. Yaqulu al-Hafidh, Sheikh Jamal anasema, yaqulu al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala fi dhalika, katika hilo msikilize al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, hadha al-imam al-jalil, yaqul waqad ibtulina bijahalatin minan nas, na kwa hakika tumepewa mitihani sisi, tumejaribiwa kupitia wajinga katika watu. Asema ya'taqidun fi ba'dhi man tawassa'a fi al-qawl min al-mutaakhirin annahu a'lamu mimman taqaddam, wanaitakidi katika baadhi ya waliokunjuka, katika baadhi ya waliokunjuka fil qawli, katika kusema, min almutaakhirin, katika waliochelewa, annahu a'lamu mimman taqaddam, kwamba huyo ali mwenye maneno mengi ni mjuzi zaidi kuliko waliotangulia. Faminhum man yadhunnu fi shakhsin, wako miongoni mwao yule mwenye kudhania katika mtu, annahu a'lam, kwamba mtu huyo ni mjuzi zaidi, min kulli man taqaddam min as-sahaba, kuliko wote waliotangulia katika masahaba, wa man ba'dahum, na hata waliokuja baada yao, likathrati bayanihi wa maqalihi, kwa sababu ya wingi wa ubainifu wake, wingi wa ufasaha wake na maneno yake. Tunaona huyu kiboko huyu, aweza kaona anaweza akapita masahaba waliokuja baada ya hapo. Wayaqul, kisha anasema waqad futina kathirun min almutaakhirin bihadha, na kwa hakika wamefitiniwa wengi katika watu waliochelewa kwa jambo hili. Wadhannu, na wakadhani, anna man kathura kalamuhu, kwamba hakika yule ambaye yamekuwa mengi maneno yake, wajidaluhu, na mijadala yake, wa khisamuhu, na magomvi yake yamekuwa mengi, fi masaili din, katika mambo ya kidini. Mtu ambaye ana maneno mengi, ana mijadala mingi, ana mizozo mivutano mingi katika masaili ya kidini, pana wenye kudhania kwamba fahuwa a'lamu mimman laysa kadhalik, kuna wenye kudhani kwamba huyo ndiyo mjuzi zaidi kuliko asiyokuwa hivyo. Yani wale maulama waliotulia katika miji yao, taalif, taalim, humsikii katika mijadala wala katika tharthara nyingi. Kuna watu wanadhani kwamba wale waongeaji sana ndio wanawapita wale ambao hawana maneno mengi. Haya maneno ya nani haya? Al-Hafidh Ibn Rajab. Sheikh Jamal anatia taaliki yake, anasema qultu hadha fi zaman Ibn Rajab rahimahullah, nikasema maneno haya ni katika zama za Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Sheikh anasema, Sheikh Jamal, fa kaifa law ittala'a ala mutaalimati zamanina, vipi jambo litakuwaje lau akiwaona, lau akipata kuchungulia, ala mutaalimati zamanina, juu ya wenye kujifanya kujua wa zama zetu, alladhina, wale ambao yamlauna al-ashrita, wanazijaza kaseti, walkutuba, na vitabu, bikalamihim, kwa maneno yao. Akija akiwaona hawa mashekhe tulionao leo humu wenye kujitia ujuaji kwa kuwa na kaseti nyingi na kujaza vitabu vyao maneno yao, atasemaje? Yani kana kwamba Sheikh Jamal anasema maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab yangekuwaje lau angewaona watu wa leo ambao wamezijaza kaseti zao na vitabu vyao maneno yao. Fayaghtaru an-nasu bihim, na wanaghurika watu kwa sababu yao. Likathrati ma yusdirun min ashritati kulla usbu'in, kwa wingi wa kile ambacho wanakitoa katika kaseti za mawaidha kila wiki. Wayukhrijuna alkutuba kulla shahrin, na wanavitoa vitabu kila mwezi.
Fayadhunnunahum humul ulama, na wanawadhania wao kwamba hao ndio maulama. Kisha nasema yaqulu Ibn Rajab rahimahullah aidan, fayajibu an yu'taqada annahu laysa kullu man kathura bastuhu lilqawli wa kalamuhu fil ilm kana a'lama mimman laysa kadhalik. Angalia maneno haya. Ibn Rajab anasema fayajibu an yu'taqad rahimahullahu ta'ala, na kuna wajibika kuitikadiwa annahu laysa kullu man kathura bastuhu, kwamba si kila ambaye kumekithiri kukunjua kwake, lilqauli, kuikunjua kauli, kwa maana anaongea sana, wa kalamuhu ay wa kathura kalamuhu, na kumekithiri maneno yake, fil ilmi, katika ilmu, kana a'lam, amekuwa mtu huyo, aikana huyo aliye kunjua zaidi maneno, a'lama, amekuwa ndiyo mjuzi zaidi, mimman laysa kadhalika, kuliko yule ambaye hakuwa hivyo. Tutakiwa ili jambo tulifahamu. Panawajibika kuitikadiwa kwamba si kila ambaye kumekithiri kukunjua kwake maneno au yamekithiri maneno yake katika ilmu kwamba huyo ni mjuzi zaidi kuliko yule ambaye hayuko hivyo. Intaha. Nukuu hiyo kaimaliza kwenye kitabu hicho, babu bayanu fadli ilmi salaf ala ilmi al-khalaf. Tumalizie hapa. Wa mimma yanbaghi, tunayasoma haya ili tuwe na adabu na maulama. Wa mimma yanbaghi an yumayyaza bihi man yutlaqu alayhi lafdhu alim. Alafu wakati mwingine unachukua kauli ya mtu kibaka unaifananisha na ya alim. Hata mahajawira wa miji hii utashangaa anachukua kauli za watu wa sokoni.